No guess what the Lord. Anataka kufanya biashara. Ni mshirika kanisani. Akaenda Biblia. Akaangalia. Hii ile ni ya watu Msamaria. Ndizi. Lakini baba huyu mlima ni kuku juu. Everywhere zingine zimeandikwa chini, zingine juu, zingine mlangoni. Jamaa akarudi akasema, "Pastor, kuna pesa hapa ya roho. Lakini nimewekelea sumu kusema kila biashara nataka kufanya watu karibu 100 wanafanya. Sasa nitaenda kuweka hii yangu wapi? Wewe jamani, nimemaliza tu karibu kumaliza. Nikamuuliza ni Kenya gani unaishi? Akasema wacha niangalie buchari. Akaanza hii inauza mbuzi, hii inauza nguruwe. Na zote ziko pamoja maombi. Jamaa alikaa siku mbili hajui anafanya nini. Na wengine wetu tuko hapa hivi. Mimi mnaniangalia unasema, "Hey, pastor. Pastor, nimejaribu nilianza na omena. Omena iliungua. Pastor, nikaenda kwa nyanya. Nyanya nilisimama hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Zote zilikauka. Nikaingia sukuma nikamwagilia maji, nikamwagilia maji. Siku mbili, pastor. Nilienda ngafu.
Sasa inua mkono na maini hapo kabisa. Sema leo kwa jina la Yesu nitafaulu. Sasa wacha muende sana kule. Sasa mwaka hii niliweka kuku na nikanunua chakula. Kuku zikaenda, kuku zikaenda. My friend, nilikuwa naenda hivi kwa shamba nasema Jesus you are Lord. Naangalia hivi nafungulia kuku hivi. Nasema mwaka hii nikaanza kupiga hesabu.
Nisipopata 800,000. Ikiungua sana 650.
Kufika hapa mfanyikazi akanipigia simu akasema, "Pastor, sielewi ni nini inafanyika." Nikamuuliza ni nini tena? Akasema, "Unajua kuku 10 zimekufa tu instantly." Nikamuuliza, "Umepiga kuku zangu?" Sasa ile hajajibu, akasema, "Pastor, wacha nikuvideo call. Hizo zingine sasa ni 20 ndio hizo zinaabudu." Ananipigia video call ananiambia, "Angalia vile mimi sijaona hii." By the time inafika jioni kuku zangu zote zinaabudu. Zote zimekufa. Yani that's what I did. They are all dead.
What do you do? Kupiga hesabu? Ukasema 650 it is.
Now you see, the devil wanted to discourage me and show me that there is nothing I can do and succeed. When I went back there, nikamwambia mfanyikazi, shetani ndiye ataniona. Next week naleta kuku mara mbili. Yes. Na hakuna yenye itakufa. Saa hii ukitaka nikupeleke kwa shamba utaona mayai hakuna, kuku zinaenda huko zinatembea na nimekataa, hakuna hata moja inakufa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama ulifanya kitu na haikufaulu mwaka jana ama Januari ama February, I assure you this is the month of April. Whatever you are going to do, it will not fail in Jesus' mighty name. May the Lord empower us. May the Lord take care of it. May the Lord who is above be the source of your joy. Bwana asifiwe sana. Na huyu anasema, will I overtake them? Then God gives him an assurance. Pursue them. He answered, you will certainly overtake them. Sasa hapo ndio nataka umake hapo kwa Biblia yako. You will certainly do what? Come on, hapo ndio nataka uweke mark. You will certainly, certainly, certainly. Faith is a substance of things hoped for. It is something you are certain of. You are sure of. No guesswork. No guesswork. Kwa hivyo kama ni healing, it is not about when I'm going to get healed or not. You will be healed in Jesus' mighty name. Bwana atukuzwe sana. Kuna hii kitu ya wazee inaitwa nini? Hii kitu inashikanga wazee. Na wacha hiyo ile ingine. No, ile unasikia pain. Hernia. Hernia. Mniangalia mnaona kuna vitu mnaona ni aibu. Si aibu. Hernia imenishika. Wapendwa, wazee kama umepitia hiyo ni kali. Unajaribu kukaa mbali. So nikapeleka hospitali na kijana yangu na mama. Wakaniambia mahali imefika pia.
Endesha tu. Wakasema enda, tutakupigia simu, anakuja saa 7. Nikaenda kwa room yangu nikajifungia, nikasema Mungu, si kama gari iko na spare part. Hii gari pucho, unajua pucho ikivunjika kama ni spare, unaenda unanunua spare yenye inafanana na pucho. Kama ni Mercedes unanunua ya Mercedes. Kwa hivyo mwanadamu anajua gari itavunjika na inahitaji nini? Sasa hii kitu ya hernia haina spare part kweli. Nikaambia, nikaingia kwa room yangu, nikaambia mke wangu na mtoto yake, nikamwambia Mungu, kama kuna spare part, ninahitaji spare part. Hii ni chungu sana. Na Mungu ni mwaminifu. Sikiza, saa 7 imefika, lakini ile pain imeenda. Sijui vile imeenda, lakini sasa wakasema pastor, daktari ameingia. Nikamwambia nakuja, lakini already nimefanyiwa operation. Wakasema operation? Nikamwambia yes. Wakauliza na umefanyiwa wapi? Nikamwambia mimi mtaani nimefanyiwa. So wakanirudisha kwa hospitali. Yule jamaa akakuja. Si unajua nimepimwa. Sasa ananifinya, unasikia? Nikamwambia hakuna. Hakuna. Wakasema rudisha yeye apimwe tena. Tukaenda na daktari akapima, akasema nani alisema uko na hii? Nikamwambia ni hawa. Akaniambia enda nyumbani unakuja. Mpaka saa hii hakuna hiyo. So you will certainly do what? Nataka urudie. You will certainly do what? Overtake. Nataka urudie. You will certainly do what? Ah, wonderful. Nitarudia tena. You will certainly do what? No, overtake them. You will certainly do what? Now, hapa ndio nataka unisikize kwa makini. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema you will certainly, certainly. Amen. Mnakuwa na amplified. Amplified iko kwa hiyo screen, weka amplified. You will certainly overtake them. Na unajua sio hivyo, Mungu anamalizanga ile vizuri sana. Alafu anasema and succeed in the rescue. So ninaweka hii kitu hapa. Certainly overtake them. Certainly, certainly overtake them. Now you know there are issues we face in life as human beings. Those issues look impossible. Look at David. Look at the soldiers. Look at the men who are planning to kill him. But David stands and knows that there is a God in heaven who does not walk with numbers. He does not walk with numbers. He does not walk with men's opinions. Never. So, Daudi hapa anaona nikienda kwa opinion ya mwanadamu, opinion ya mwanadamu, hiyo opinion itanimaliza. Who told you? How many people have taken to the graves simply because they have believed in the opinions of men? The ideas of men. There is huyu pastor hii nini inaendelea kwa internet na vile Mungu amemponya. So huyu mwenye alikuwa anamfanyia counseling akamwambia uko na cancer. Ule pastor ako na watoto, mke wake na watoto wake. Badala ya kuoa asema amen. Na I know what is trying to touch me. Wewe ungekuwa ni wewe ungefanya namna gani? Sanduku iandaliwe nyumbani. Muweke WhatsApp. Bwana asifiwe sana. Lift up your hand like this. I stand here as a man of God and I declare anything that is threatening you, may the power of the word of God threaten it in Jesus' mighty name. It shall be well with you. It shall be well with your future. You will live and you will see your great grandchildren in Jesus' mighty name. Kama unaamini, inua mikono, mpe Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Naweza chukua 5 minutes. 5. Ni sawa 5. Okay, 7 minutes. Aya, sasa tuendelee. Nataka uandike hizi points. Point number 1. Sasa tumeanza jana. Tamaliza kesho. In 1 Samuel chapter 30 verse number 8, David inquires of the Lord if he should pursue the Amalekites raiders who burned Ziklag and captured the women and children. Who did what? Hapa Biblia inasema they captured who? The women and the children. That means the sons and the daughters. Those were People were captured. Now nisikize kwa makini, brothers and sisters, men and women of God. Our women and children plus men have been captured by the enemy. They are so discouraged. Look at men, look at women, look at our children today. They will come home, they will tell you that, "Mommy, there is no future. We have already given up." Wapendwa, brothers and sisters, they are prisoners of bondages and delays. How many men come to church? How many women come before God? But they are in bondages. They are experiencing delays in their lives because the enemy has captured them. The underworld has captured them. The powers of darkness are tormenting them. Trust and prayer have gone down because of the spirit of discouragement. The Bible says, David found encouragement in the Lord. He never allowed the prison of discouragement. Friends, brothers and sisters, the fire of prayer has gone down in our churches and homes. Why? Because the devil has captured the children of God with issues and the challenges that are beyond them. So in that way, the enemy takes them. Even if you pray, nothing happens. So this year when tulianza January, February, nikaona watu wameomba lakini fire imeenda chini. Mungu akaniambia, because normally tunakuwa na kesha the last Friday of every month. Mungu akaniambia, hapana, change it. I want you to begin to pray for people and issues because the enemy has captured them. And in fact, wakati mlipay scripture, this is the scripture. Ukiangalia kwa internet, this is what I've been teaching about how to deal with the spirit of discouragement. And God told me, watu wako discouraged, watu wako tired, watu wako down, no prayer, no nothing. Kwa hivyo tukachange last month, the last Friday, there was no kesha. Lakini tukaanza maombi kuanzia saa 11 mpaka saa 1. We are hearing testimonies. We are hearing testimonies. Let me confess to you that in the name of Jesus, anybody who has been captured by the enemy, any family, any child, any believer, any man who has been captured by the enemy, and you are in a prison of discouragement, tonight, God is setting you free. Tonight, the power of Jesus is setting you free. Stand on your feet, everybody. Stand on your feet. My Father, I plead with you that in the name of Jesus, you are comforting these people. You are healing them. You are making a way where there is no way. My Heavenly Father, in the name of Jesus, I want to declare healing upon their bodies. Those who have searched for jobs for a long time and they have not found one. May you, King of God, glory, open the way and make the way for them. Thank you, my dear Father. King of glory, in the name of Jesus, we pray for our daughters, our sons. May your name be glorified through them. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, I pray and believe. Let's give Jesus a shout of praise.